Habari yako Malkia?
Safi.
Mambo vipi?
Mambo fresh.
Hongera, umependeza sana. Na uzuri unachangia wanasema.
Asante, asante.
Kipi ambacho wapenzi wako wanakwenda kukishuhudia leo kwenye uzinduzi wa albamu ya Udugu Mtamu?
Ni vitu vingi vipo, lakini sana sana kwenye nyimbo yangu ya watu na viatu.
Ndani ya nyimbo yako imezungumzia nini haswa?
Watu, yani watu na viatu, watu wataisikia ilivyo. Yani ni tunazungumzia sana watu. Yaani mtu anaweza kumsaidia lakini baadaye akakuona si lolote si chochote.
Watu wamemisi jahazi, wamemisi kuona show kubwa kama hii, wamemisi Malkia. Wategemee nini sasa leo cha special kutoka kwa Malkia kwa muda mwingi kwenye stage kubwa?
Wategemee mambo mazuri. Nafikiri wanatujua sisi Jahazi. Hatunaga kazi mbovu.
Ila penzi paja wanasema Malkia kang'ang'ania kwa mzee, hatari, hawabanduki. Jinsi ambavyo umlisha keki siku yako ya birthday imekuwa gumzo. Kwa nini uliamua kuchagua staili ile?
Nimechagua tu mwenyewe ndo nimeona inanifaa na inafaa ndo maana nikafanya.
Ni kitu gani ambacho unataka kumwambia mzee Yusuf leo kama anakusikiliza na kutazama kupitia Global TV?
Mimi nampenda mume wangu. Namwomba Mwenyezi Mungu tudumu.
Unatamani kumuongezea watoto?
Watoto. Hiyo anajua Mwenyezi Mungu mipango.
Si heri Malkia?
Si watoto tunao mbona wengi tu. Ikitokea tunataka kuongeza nitaongeza, hamna neno.
Kionjo kimoja cha nyimbo yako ambayo inakwenda kuzinduliwa leo.
Humu kwenye dunia kuna watu, kila ukiwaangalia roho zao zina kutu. Mengi walokufanyia ya kukuharibia tu, baya watakutafutia wakuumize tu.
Unaonekana leo una furaha sana. Furaha yako inabebwa na nini haswa?
Mimi siku zote nafurahi, hasa tukiwa tunapiga show zetu watu wanakuja tunafurahi.
Watu wanasema baadhi ya wasanii wanakuja wanaondoka, lakini Malkia utakuta yuko vile vile, urembo ule ule, uzuri ule ule, unajitunza haswa na unatunzika kwenye ndoa.
Nimetunzwa, nimetunzika na nitaendelea kutunzwa na kujitunza.
Unadhani ni kwa nini baadhi ya mastaa walio wengi hawadumu kwenye ndoa, lakini imekuwa tofauti na wewe?
Labda mimi ninavyofikiri labda hakuna uvumilivu sasa hivi.
Watu wavumiliane. Unamvumilia mzee Yusuf?
Namvumilia ndio maana niko mpaka leo.
Nisikucheleweshe Malkia, neno lako lolote kwa wapenzi wako unaweza kulizungumza hapa.
Nawapenda kuambia washabiki zangu waje kwa wingi, kama wako nyumbani wanatuona wako wapi, mambo ni moto.
Asante sana.
Asante.
Naona una ulinzi.
Kama kawaida.
Haya Malkia. Hapana Malkia Leila Rashid ndio hivyo anaingia hapa Dar Live kwa ajili ya kwenda kushambulia kwenye stage kama uonavyo mtazamaji wa Global TV, mambo ni moto Dar Live kwenye uzinduzi wa album ya Udugu Mtamu. Malkia huyu hapa. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.